KTN.
Ukitafakari hayo, tuangazie taarifa ya tanzia ambapo tasnia ya wanahabari inaendelea kumwomboleza mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela aliyeaga dunia mapema hii leo. Mbotela aliyefahamika sana kwa kipindi chake kilichopeperushwa kwenye redio na runinga ya KBC cha Je, Huu ni Ungwana?, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 85. Wanahabari na viongozi mbalimbali wameendelea kumwomboleza Mbotela kuwa mwanahabari shupavu na aliyehiari kuwakuza wanahabari wenzake aliowatangulia katika taaluma hii. Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Nauliza, huo ni ungwana?
Ni sauti ambayo ilitawala redio na runinga za Wakenya kwa zaidi ya miongo mitano.
Imepinduliwa na hapa nilipo niko na
Leonard Mambo Mbotela. Kulingana na familia, Mbotela ambaye alikuwa amestaafu baada ya kufanya kazi kwa miaka mingi katika kituo cha redio cha KBC, awali kikiitwa Voice of Kenya VOK, na vilevile runinga ya KBC, aliaga dunia mwendo wa saa 3 asubuhi Ijumaa baada ya kuugua kwa muda. Donald Mbotela ambaye ni kaka wa Leonard Mambo Mbotela anasema kwamba nduguye alikuwa mshauri aliyetegemewa pakubwa, si kwa familia tu hadi watu wengine.
Kwa upande wa kutupa mawaidha, mawaidha ambayo alikuwa anasema inatufaa kwa siku zijazo, alikuwa akipenda sana kutupatia, na akitaka kujua kama familia yake mko vipi, mle Mombasa mwendeleaje, mko namna gani.
Ni mpenda watu. Kwa hivyo sisi tunampenda kwa kuwa ni mtu alikuwa akujalia watu, akitujulia hali.
Kifo cha mwanahabari huyo aliyefahamika kwa kipindi cha Je, Huu ni Ungwana kimewatua mioyo wanahabari waliofanya kazi na wale hawakufanya naye kazi. Rais wa chama cha wahariri nchini Zubeida Koome amewaongoza wanahabari katika kumwomboleza Mbotela akisema alikuwa mlezi wa vipaji, mkarimu na mnyenyekevu wa kupigiwa mfano.
Kupungukiwa pakubwa kwa sababu Anko Mambo, namna ambavyo tulimjua enzi zile, Mambo Mbotela amekuwa na mchango mkubwa katika tasnia ya wanahabari, iwe katika kukuza vipaji na vile vile kukuza lugha ya Kiswahili, kwa sababu wengine wetu bado tukiwa watangazaji hapa KTN, japo alikuwa katika idhaa ya KBC, mara nyingi atakupigia simu anakuambia hapo umekosea.
Binafsi nitamkumbuka Leonard Mambo Mbotela kwa maneno alionambia pindi nilipojiunga na kituo cha utangazaji cha KBC. Aliponisikiza baada ya kusoma taarifa za habari, aliniambia kwamba KBC imepata mtangazaji mzuri.
Kauli zao zinaungwa mkono na mhariri wa taarifa za Kiswahili Patrick Njendi na mwenzake wa Kiingereza Daniel Korir.
Alituchochea wengi sana kujiunga na tasnia hii kwa namna alivyokuwa akijieleza Kiswahili kizuri, hasa kile kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana. Mimi nakumbuka nilikuwa nachukua kile kijiredio changu, kilikuwa na batri moja, kusikiza tu hicho kipindi na kusikiza anavyotangaza mpira.
Nimefanya kazi na Mambo Mbotela hapo awali katika miaka ya 90 hadi miaka ya 2006. Namjua kama mtu mmoja alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu wenye furaha sana katika newsroom pale KBC. Ni mtu ambaye akifika pale utajua kwamba Mambo amewasili katika newsroom.
Zaidi ya wanahabari, Rais William Ruto ameongoza viongozi mbalimbali katika kumwomboleza nguli huyo. Katika ujumbe wake, Rais Ruto amesema amesikitishwa mno na kifo cha Mbotela. Naye aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amemwomboleza mtangazaji huyo akisema matangazo yake ya mpira yalikuwa yenye mnato, akiongeza kuwa Mbotela alikuwa pia mfuasi wake sugu. Mzaliwa huyo wa Freetown kule Mombasa amefariki akiwa na umri wa miaka 85, familia ikisema itafanya mikutano kisha kutoa ratiba kamili ya maziko yake. Sakali Dalmus, KTN.